Why do you think wanafunzi wengine wana struggle hali ya kuwa wanafunzi wengine they succeed? What advice do you have for them?
Mi nafikiri kwanza, sababu ya kwanza ni kuto kufuata exactly kozi inavyoelekeza. Hilo ndo jambo la kwanza. Hilo kosa hata mimi niliwahi kulifanya mwanzoni. Wakati naanza nilikuwa nafundisha ile kabla ya ule mwezi ambao nilipata mafanikio, kipindi cha nyuma nilikuwa nafundisha, lakini baadaye baada ya kuona watu hawanunui, kwanza nilikuwa nafundisha kidogo alafu naanza kutangaza bidhaa. Kwa hivyo baada ya kuona watu hawanunui, nikawa naishia kutuma tu picha za zile bidhaa na namba ya simu, natuma picha kila siku, natuma picha na bidhaa, natuma picha. Sasa hiyo ni tofauti kabisa na yale maelekezo ambayo yapo katika Facebook Insta course. Kwa hivyo hasa baada ya kugundua hayo makosa na kuweza kukaa kwenye mstari, na hapo ndio nilipoanza kupata mauzo kirahisi. Kwa hiyo wale ambao wamepata hii kozi ya Facebook Insta na haiwaletei matokeo mazuri, jambo la kwanza wafuate exactly jinsi kozi ilivyofundisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Exactly.
Yeah. Kitu kingine cha kuzingatia ni pale ambapo uko sasa na watu wako ndani ya group la WhatsApp, don't rush, yani usikimbilie haraka haraka kuanza kutangaza zile bidhaa zako. Tumia muda mwingi sana kuwaelimisha watu. Jaribu kuwaonesha mbinu tofauti tofauti ambazo zinaweza kuwasaidia kutatua lile tatizo lao, na wape mifano ambayo iko hai, na waoneshe kabisa kadri ya uwezo wako utakavyoweza, na kisha baadaye anza taratibu kidogo kidogo, ukiwa una introduce sasa zile bidhaa au huduma yako ambayo unaitoa.
Exactly.
Usikimbilie tu haraka haraka kwenda kuanza kutangaza zile bidhaa zako, hautafanikiwa, hautaweza kuuza au utapata mauzo kidogo.